Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana. Jana Kasongo amewachilia ile watu yake kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Ati Rais Uhuru Kenyatta amefanya makosa ati kusema Kenya haiendelei vizuri, tukuwe na mabadiliko. Sisi nataka tukuambie Kasongo, wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tutaona wewe. Mimi natangaza, hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama, alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeharibu, umeleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi, watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza goons ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakwambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta, heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hapana warika yako. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alifanya kazi inaonekana. Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Hapa Kimana, hapa Kajiado South, munasemaje? Ati munasemaje? Kimana munasemaje? Ati Kimana munasemaje? Ati Kimana munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Wamasai. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi. Mimi naaibika, kuna mtu anaitwa Wetangula ameharibu bunge la kitaifa, anataka ati kusomea Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Wetangula umefanya bunge kuwa organ ya UDA. Wewe mwenyewe tabia yako ni kama youth winger wa UDA. Bunge la kitaifa ndio inapitisha maneno ya kuumiza Wakenya. Bunge ya kitaifa imekuwa bunge ambayo haipewi heshima na mtu yeyote. Kabla uongeleshe Rais Uhuru Kenyatta, kwenda tengeneza mambo ya bunge la kitaifa. Hapa ndio Emali. Riggy G amefika hapa na niko na maneno na nyinyi. Ate niko na nini? Muko tayari kwa maneno? Emali oye!
Oh, Elisha.
Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja kusikiza ground ya Emali. Emali mnasemaje? Emali mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Ni one term. Ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kudharau Wakamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Emali, mumeamua hamjaamua? Mumeamua? Watu ya DCP wameniambia nipiganie kiti cha urais na niko hapo, lakini tunataka tuwaambie Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Sio kusema kusimama kwangu inaweza gawanya upinzani. Sisi tuko wengi sana, tuko wengi sana. Tuko na Dr. Kalonzo Musyoka, tuko na Fred Matiang'i, Tuko na Martha Karua, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Justin Muturi, tuko Fred Matiang'i na kila mtu na mimi. Hakikisho yangu ni kwamba zote tutaketi pamoja, tusikizane, tutoe kiongozi mmoja wa kupambana na William Ruto uchaguzi ujao. And I want to promise the people of Kenya that Rigathi Gachagua cannot be the dividing factor in the quest for one presidential candidate. Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi, naona nimetosha, lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono. So we want to clarify to the people of Kenya that our objective, our plan, our quest to have one single presidential candidate still stands. And the fact that we have declared individually does not undermine that commitment and that objective. So msijali, tutaketi chini tukubaliane hapo mbele, lakini saa hii kila mtu atafute umaarufu wake, si ndio? Kila mtu you go and consolidate your support. Kila mtu azunguke, atengeneze chama yake ikuwe strong, atafute wafuasi.
God have mercy upon us.
Kila mtu ako huru na sote tuko pamoja. Then hapo mbele tutaketi tuulizane, kati yetu nani yako na umaarufu ya kutosha ya kupeperusha bendera na ya kuleta ukombozi katika Jamhuri ya Kenya. Nimeona jana hao viongozi ya Kenya Kwisha wamewachiliwa na William Ruto kila mahali kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Makosa ya Rais Uhuru Kenyatta, amesema hata yeye ni Mkenya na ako na uhuru ya kutoa maoni yake vile Kenya anatakiwa iongozwe. Mimi ningetaka kuambia hao viongozi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, amestaafu, lakini si kusema because he is retired, his mind is retired. He still has an opinion. He still retain his constitutional right to express his opinion, to have a political choice, to have freedom of expression, to have freedom of assembly. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta. Because Rais Uhuru Kenyatta William Ruto nchi ambayo imesimama.
Oh my God.
Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi, si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi, watoto wa university walikuwa wanasoma, mashule yalikuwa anapata pesa, hatukuwa na wahuni wanasumbua wa Kenya. The country was up and running. Within 4 years mumeharibu kila kitu. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko mwambie wa Kenya, how will you fix what you have messed? SHA is not working. University finance model is not working. Uhuru Kenyatta left the country when all these things were working. So nyinyi mnaenda pale kutukana Uhuru Kenyatta, muache.